Ninatambua taasisi za utafiti na za elimu ya juu zinafanya tafiti mbalimbali katika kama ilivyo kwa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Dodoma, lakini pia pamoja na kampasi zake. Hata hivyo, ninatoa rai kufanya tafiti za bidhaa za mazao ya uvuvi hususan kwa upande wa kanda ya Ziwa Victoria ambalo ni sehemu kubwa linagusa wananchi wengi wa kanda ya Ziwa, na lengo likiwa ni kuibua miradi ya kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi. Aidha, ninapenda kukuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuwajengea uwezo wavuvi na wafugaji wa samaki ili waongeze uzalishaji, na kwa kufanya hivyo ajira zitazalishwa, usalama wa chakula utakuwepo, kipato cha wavuvi na watu waliopo kwenye mnyororo wa thamani kitaongezeka na hivyo kuchangia kwenye pato la taifa. Kwa mujibu wa Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025, Dira ya Taifa ya Maendeleo, inakadiriwa kuwa mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa utaongezeka na kufikia asilimia 10 au zaidi ifikapo 2025. Hili ni eneo ambalo chuo kinapaswa kuliangalia kwa jicho la aina yake na kushiriki kuchagiza uchumi wa taifa kupitia tafiti za uongezaji wa thamani ya madini. Na hata hivyo, ili suala hili liwe endelevu, ni lazima kufanya tafiti, tena tafiti shirikishi.
Leo hii utawatunuku wahitimu 2545, wanaume wakiwa ni 1156 na wanawake wakiwa ni 1389. Kwa ujumla katika mahafali haya 38 ya chuo kwa duru zote mbili utakuwa umewatunuku wahitimu 8129, kati yao wanaume wakiwa ni 3511 na wanawake wakiwa ni 4423. Hakika tumefarijika sana na uwepo wako katika duru hizi mbili. Katika mwaka wa fedha 2024/25 kituo chetu cha mafunzo cha Kanda ya Ziwa kimeidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 6.1 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za kituo kwa mwaka huu wa fedha. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 4.2 zimeidhinishwa kutumika kwa ajili ya gharama za matumizi mengineyo na shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kituo katika mwaka wa fedha 2024/25 kitaendelea na mpango wa kukamilisha ujenzi wa jengo la bweni la wanafunzi awamu ya pili lenye uwezo wa kulaza wanafunzi 320, na mradi huu uliwekwa jiwe la msingi na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Bi Jennifer Omolo aliyekuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 37 ya chuo duru ya pili kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha mwaka jana mwaka 2023/24.
Ng'haya, Mwamagoli, vyote hivi vikiwa wilayani Magu, na Nyantakubwa na Kasungamile hivi viko wilayani Sengerema. Na mwisho wa mafunzi wanafunzi hawa walitengeneza mpango wa maendeleo wa vijiji hivyo. Pili, wanafunzi wa stashahada walifanya mafunzo ya vitendo katika kata za Kabila na Ng'haya za wilaya ya Magu na kata ya Kasungamile wilaya ya Sengerema. Baada ya mafunzo haya, wanafunzi hawa walitengeneza mpango wa maendeleo wa kata hizo. Tatu, wanafunzi wa shahada ya kwanza walifanya mafunzo kwa vitendo wilaya ya Bukombe mkoani Geita, ambapo kupitia mafunzo haya hawa wanafunzi waliweza kutengeneza hali ya uchumi wa kijamii wa wilaya hiyo, yani social economic profile. Nne, wanafunzi wa shahada ya umahiri walifanya mafunzo kwa vitendo wilaya ya Misungwi, ambapo walitengeneza mpango mkakati wa wilaya hiyo.